Yaani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Anko Shamte.
Yep.
Anko Shamte bwana anampenda Zari, tuache utani.
Sana sana sana.
Eh?
Yaani hata kama ninavyoona mimi, huenda hata kama Diamond asingekuwa na Zari, halafu yeye huyu mdada huyu akawa tu akawa anamuonaona mtandaoni, basi angekuwa anamfuatilia. Ndio maana yani washagachana, lakini bado anaonekana yeye yupo karibu na Zari the Boss Lady, anaongelea, anamposti.
Wanamwita mzee wa busara.
Anko wa dhahabu. Anko mwenye busara zake mjini.
Wanamwita anko wa dhahabu.
Kawe Masipeto tunamtaga anko wa dhahabu.
Eh?
Kwa maana yake Hadi kwa Wema yuko fresh.
Hadi kwa Wema kule yuko vizuri.
Maana yake ni mtu yote ambaye kupita kwenye mikono ya Diamond, labda kasoro tu Hamisa Mobetto. Na nahisi kama vile Hamisa na Anko Shamte kama vile hazipikiki. Na hii yote nahisi ni kwa sababu ya Mama Dangote. Mama Dangote hapatani na Hamisa, ndio maana hata yeye pia hapatani naye. Lakini yuko vizuri. Anko Shamte yuko vizuri sana kwa Hana shida na wakwe zake ambao sio kupita kwenye mikono ya Diamond.
Inavyoonekana hana shida kabisa. Okay.
Wote yuko fresh. Nahisi zaidi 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 na zaidi na zaidi ni Zari the Boss Lady.
Sasa Anko Shamte bwana ameweza kumwandikia Zari the Boss Lady ujumbe mrefu kweli kweli. Na Anko Shamte inavyoonekana ni kwamba na yeye yuko kwenye kabifu. Kwa sababu Mange Kimambi anasema Zari the Boss Lady bwana hana pesa yoyote. Lakini Anko Shamte yeye toka juzi amekomaa kwamba hakuna mwanamke mwenye pesa kama Zari.
Na akili na yupo makini, yuko vizuri. Maana yake yeye anaweza kawa anamsupport tu, anamsupport tu Zari kwa sababu anampenda. Unajua pia si Mange Kimambi ana Anko Shamte anamkubali Mange Kimambi. Unakumbuka kipindi kile anasema kwamba bila wewe mimi nisingejulikana. So nakumbuka kipindi kile alipokuwa anacheza ngoma ile ya ilikuwa ni wa akasema mtoto wa Mama Dangote inabidi tucheze tu yani kwa sababu ametushinda, hata ameshatushinda sisi.
Okay.
Anko Shamte akasema kwamba kwenye comment pale andika kwamba bila wewe mimi nisingejulikana, kwa sababu yeye ndo alibidi alimchimba, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa inaonekana ilikuwa ni siri siri ile, unajua Mama Dangote ana mwanaume lakini hataki kumweka.
Julikana.
Mange Kimambi akamlipua na akamuelezea ni wa wapi, anafanya kazi gani, ana mke mwingine huko, kaacha watoto wake, vitu kama vile.
Kwa kumbe kwa Anko Shamte ilikuwa ni faida.
Ilikuwa ni faida, akawa amejulikana mjini. Umeona? Kwa hiyo yule ni kama mshikaji wake. Kwa hiyo kuhusiana na kuungana kwenye hili Zari, mimi kwa kweli hapo sina comment.
Okay. Sasa Anko Shamte bwana akampost hapa Zari kwenye Insta story, alafu nakuja na kusema kwamba mwanamke anayetambua nini ambacho anakitaka na anakitafuta kwa juhudi zake zote, mwanamke ambaye haogopi kichochote kusimama kwa ajili yake, mwanamke ambaye siku zote anahangaika ili kupata knowledge ambayo itaweza kumsaidia yeye kuweza kukua kiuchumi. This is Zari the Boss Lady ninayemfahamu mimi, mtu na pesa zake mjini.
Da, bonge la ujumbe. Msifia sana Anko Shamte. Vipi Anko Shamte, mbona unatutisha sisi vijana? Unamsifia sana mpaka anataka kupitiliza sasa.
Sasa Team Zari hapa bwana imeposti huo ujumbe, alafu nakuja na kuandika vitu tofauti tofauti. Huyu hapa Zari Nation hapa mwenyewe akasema kwamba Anko Shamte ni mmoja tu, wengine wote hakuna kitu.
Mjomba ni mmoja tu.
Kwa hiyo unasema Anko Shamte kapitiliza kwa nini?
Si ndio upendo wa hali ya juu yani, si unaona kabisa yani anaonyesha mahaba, anaenda kumsifia. Mbona zamani alikuwa afanya hivi? Juzi kati tu hivi yani.
Siku zote aga anamsifia bwana wangu.
Yani sasa hivi ndio yani kuna kipindi alikata.
Kwani unataka kusemaje?
Sisemi kitu, lakini nachosema kuna kipindi fulani hizi na nikumpost post kwa gazipo hizi. Ila baada ya Mondi kwenda South na kurudi, mambo yamekuwa mengi sana. Sasa hivi hawezi kupita siku mbili hajamuongelea. Umeona? Kwa hiyo sasa umeshaelewa concept yangu ninayoongelea.
Kwa kwamba
Asili kazidisha mahaba. Huenda kuna kitu ambacho kinaendelea hapo kati ya Mondi na Zari, sisi hatujui. Anko yeye anafahamu.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nampendaga sana huyu mbaba, yani hanaga ubaguzi kabisa.
Okay. Hana ubaguzi.
Ila kweli eti.
Timu Hamisa wanakataa.
Kwa sababu hata Tanasha yuko fresh pia na Anko Shamte.
Tanasha Hamisa sasa. Yaani watu wangekuwa wanasema hana ubaguzi, timu Hamisa wangekuwa wanamsifia. Timu Hamisa wenyewe wanajitoa kwenye ile kundi la kwamba hana ubaguzi. Timu Tanasha wenyewe wanasema hana ubaguzi kwa sababu Tanasha anapostiwa vitu kama vile, lakini Hamisa changamoto kwa maana yake ubaguzi unaonekana. Kwa hiyo doa lipo. Kwa hiyo nguo yake ilikuwa ni safi nyeupe, lakini kuna done la damu limetoka.
Au Anko Shamte anafuata Kitu kinachopendwa kwenye familia.
Hivyo yani ndio hivyo kwa maana yake kwa na yeye
Kwamba nipigie mstari.
Yani ndio hivyo kabisa, ni kwamba familia ikimkubali mtu fulani basi na sisi tutafanyaje? Na mimi
Kwamba hata ikionyesha tu chembe kidogo
ya kumkubali mimi naenda mazima. Kwa yani Hamisa yuko vizuri, yeye anaenda mazima, sema safi sana, hapa ndo pa Hamisa na mpost vitu kama vile. Lakini hapa kidogo kusema kwamba hana ubaguzi ni kwa timu Zari, Tanasha, kina Wema, lakini Hamisa kidogo anapata changamoto. Yep.
Huyu hapa anasema kwamba Uncle Shamte ni mmoja tu ulimwengu mzima. Huyu hapa anasema kwamba na Uncle Shamte ni sawasawa na mama mdogo. Ana maana gani sasa hapa? Na Uncle Shamte ni sawasawa na mama mdogo.
Uncle Shamte Mama mdogo wa nani?
Sijui au Uncle Shamte ni sawasawa na mama mdogo. Yaani maana yake uncle akiwa mwanamke si mamako mdogo.
Okay, kwa maana yake ni sawa.
Yaani kwamba Uncle Shamte ni sawasawa na mama mdogo
Sasa akiwa
au na mama Dangote.
Labda ni mama Dangote.
Yaani mimi nilikuwa namaanisha kwamba uncle si kaka wa mama akiwa mwanamke
Yep. Anakuwa ni mama.
Mama.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anko hajawahi kuyumbishwa na mtu.
Okay. Hapelekeshwi na mtu. Anayumbishwa huyo.
Anayumbishwa.
Na Yesu unaona kuna watu wengine kama ingekuwa yeye mwenyewe anafanya maamuzi yake. Tungeona tofauti kabisa. Mama Dangote mposti Dylan, yeye anamposti. Hapo anasema hayumbishwi na mtu, yani anafuata kile ambacho moyo wake unataka.
Huyu mwingine anasema kwamba hakuna mwingine kama Uncle Shamte. Kwa sababu kwamba yani hapa kazi ipo. Huyu anasema kwamba anko kama anko. Kwa sababu kwamba pambe tu, bora anko yeye anamkubali. Kwa sababu kwamba anko kama Uncle Shamte. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba wala hamna mwingine ulimwengu mzima kama anko. Kwa sababu kwamba Zari anapendwa sana ukweni kwake, na ndio maana wanamkasirikia, wanamuonea wivu.
Timu maumivu, timu masononeko.
Huyu mwingine anasema kwamba Uncle Shamte kama Uncle Shamte, yani hana kupindisha maneno, Zari atabaki kuwa Zari tu. Love you Mama T. Yasa kwamba anko kama anko in a Nigerian voice. Yasa kwamba yani ni moko tu dunia nzima. Yasa kwamba anko ni mmoja tu. Kwa sababu kwamba mtu yoyote mwenye akili timamu atampenda Zari, wasiompenda chunguza maisha yao, yani utapata majibu yote. Anasema kwamba Kigagura Mange Kimambi ni mkimbizi wa nchi yake mwenyewe. Alikozaliwa huko, yeye ni wanted bila serikali, kwamba bila serikali yuko wanted mpaka kwa ndugu zake wa damu. Sasa mtu kama huyo tumweke kwenye kundi gani jamani? Anasema ex mumewe hataki hata kumuona, anatamani angekuwa anaelewana naye, lakini bwana hana hata shughuli naye, na ndio maana anamchukia Zari. Get well soon Kagagula.
Hatari sana.
Kwamba hayuko wanted tu na serikali bali hata ndugu zake wa damu.
Familia yake, yani ndugu zake wanamtafuta.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.